Hello, mambo ni aje mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel ya kwetu. Asante sana kwa waweza kuungana nasi, na kwa siku ya leo moja ya habari ambayo imekuwa ni kubwa ni kuhusiana na vigogo wale ambao wameweza kuachwa ama kutemwa katika Chama cha Mapinduzi CCM. Hawa na kusogezea uweze kuwafahamu moja ya vigogo hao ambao wameweza kutemwa ama kuachwa na chama cha CCM. Kwanza ni kuombe uweze kusubscribe YouTube ya kwetu na ili uweze kuwa mwanafamilia, na pindi tutapokuwa tunatupia video ya kwetu, mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe pamoja na kubonyeza kengele. Lakini usisahau kucomment, kushare video hii. Sasa haya ndio ni majina ambayo yameweza kuachwa na ni majina ya watu wazito kweli, unaweza kuwaita vigogo wa CCM walioachwa kwenye teuzi za wagombea wa ubunge katika majimbo mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Wa kwanza kabisa na ambaye ameweza kuzungumzwa na watu wengi baada ya jina lake kuweza kukosekana katika wale wagombea au wateuzi ambao wameweza kuteuliwa ni Bishop Askofu Josephat Gwajima kutokea jimbo la Kawe pale. Lakini mwingine wa pili ni Mrisho Gambo, huyo alikuwa ni mbunge wa Arusha mjini na yalitokea mengi katikati hapa, lakini mwisho wa siku jina lake kati ya watu wale saba jina lake halijaweza kurudi. Mwingine wa tatu ni Ole Sabaya, ni moja ya vijana machachari katika Chama cha Mapinduzi CCM, na jina lake pia liliweza kukosekana katika majina yale ambayo yalikuwa yakiwania kupewa ridhaa ya kuweza kugombea ubunge. Mwingine ni Mpina kutoka kanda ya Ziwa, Luhaga Mpina ameweza pia kuwa ni miongoni mwa wale vigogo wanne ambao majina yao katika mchujo wa awamu ya kwanza kuweza kukosekana ni Luhaga Mpina. Katibu wa itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla ametangaza majina hayo leo Julai 29, 2025, na tutakuwa tukikuletea pia update mbalimbali zile ambazo zitakuwa zikiendelea hapa hapa. Endelea kufuatilia YouTube channel ya kwetu. Asante sana. Msimulizi mwenzio hapa Mr. Simulizi ndio ambaye nakuwa nakusimulia habari zote hizi. Asante sana, endelea kufuatilia YouTube channel ya kwetu.